Fresh news from SEEAFRICANTV.
Hii ni Road to Road Africa na hapa ni kwetu. Kadri jua linavyozidi kuzama ndivyo tunavyozidi kukutana na matukio mengi. Naitwa Profesa. Safari yangu imeanza tangu asubuhi kutazama safari ya mama yetu ambaye tutakwenda kumtazama hivi karibuni. Mama huyu ni mama wa watoto watano. Safari yake imejaa stori nyingi ambazo zingine ni za kusisimua, lakini pia ni za kusikitisha. Maisha yana mambo mengi sana. Kitabu cha maisha ukikifunua kina stori nyingi, lakini hatuwezi kuyaacha kuyazungumza kwa sababu haya yote yanatokea hapa ni kwetu. Yawe yana faida au hasara, endelea kufuatana nasi. Hii ni SEEAFRICANTV. Mi naitwa Faraja Kirutundani.
Mimi naitwa Helena Javani.
Okay. Afrika ni kwetu. Eh?
Ndiyo.
Nafikiri hata mwenyewe utasema hapa ni kwenu.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Mhm. Na una umri wa miaka mingapi mama?
Na umri wa miaka 48.
Miaka 48.
Eh.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Dodoma.
Okay, tukumbushe story yako kidogo mama.
Mimi nimezaliwa mwaka 1975.
Okay. Kijiji gani?
Nimezaliwa kijiji cha Kikuyu, Dodoma mjini Kikuyu.
Okay.
Kwa hiyo katika maisha yangu niliposema kuja kupata ufahamu, nimekuja kupata ufahamu nikiwa naishi na babu na bibi. Kwa hiyo baba yangu na mama yangu walitengana mimi nikiwa na umri wa miaka 2.
Sawa.
Wametengana. Kwa walipotengana babu na bibi wakawa wananilea mimi. Mama yangu akawa naye amepata mwanaume mwingine akawa ameolewa Moshi huko. Ndio maisha yake anaishi mpaka leo Moshi huko. Sasa mimi nimeishi na babu na bibi, baadaye babu na bibi wakaja wakatengana, nikabaki mimi naishi na bibi. Nikaishi na bibi yangu mpaka nikawa nimefikia umri mpaka wa kwenda shule, nikapelekwa shule, nikasoma, lakini sikubahatika kufika mbali sana. Kwa hiyo maisha ya shule yalikuwa na changamoto nyingi.
Maisha yako ya shule yalikuwaje? Acha tuziongee.
Yalikuwa na changamoto nyingi kwa sababu nilikuwa nahitaji nguo, wakati mwingine uniform za shule nakuwa sina, lakini nakumbuka miaka hiyo wakati tunasoma sisi walikuwa wale wa serikali walikuwa nagawa uniform za shule, walikuwa wanaleta uniform, madaftari, tulikuwa tunavaa sketi za kijani na mashati meupe. Walikuwa tunasugaia mpaka na raba, tulikuwa tunapewa raba za shuleni na madaftari. Lakini sasa kabla hawajaleta zile huo msaada, kama nguo zikiwa zimeisha, basi na mimi ninafunga tu nguo zimechanika chanika navaa hivyo hivyo.
Ndio, pole sana.
Kwa sababu babu yangu alikuwa na uwezo wake, alikuwa anafanya kazi madini Dodoma. Lakini uwezo wake alikuwa nao, lakini sio wa kutisha sana. Basi nikawa naishi kwa bibi, lakini bibi yangu alikuwa mpishi wa pombe sana, pombe za kienyeji hizi. Kwa hiyo alikuwa yeye busy sana na upande niwe naelekea sana upande wa kubeba pombe, kupeleka klabuni, kusaga vimela, kwenda kusaga vimela huko mashineni. Kwa hiyo nikawa muda wa kusoma ulikuwa mchache. Sasa babu akawa anagombana sana na bibi, kwa nini hutaki mjukuu wangu asome? Na mimi ndo mjukuu wangu huyu wa kwanza. Kwa hiyo babu akawa amenitoa kule kwa bibi, nikawa nimerudi kwa babu. Kwa hiyo nimekaa pale kwa babu mpaka nimefika darasa la 5. Kufika darasa la 5 ndo nikawa na mimi tena katika kujichanganya changanya na watoto wenzangu, kasema kuna mtu anatafuta msichana wa kazi hapo, anakwenda Dar es Salaam. Nikasema ah, ngoja na mimi niondoke tu. Kwa hiyo nikawa nimeondoka katika mazingira ya kutoroka nyumbani. Nikaja Dar es Salaam kuja kutafuta maisha kutokana na mazingira ya nyumbani, maisha magumu. Nikaja Dar es Salaam huko kufanya kazi za ndani na huyo mama alikuwa mtu wa matengo huko Mbeya huko.
Ilikuwa mwaka gani mama?
Naona itakuwa kwenye mwaka nilikujia huku kwenye mwaka wa 91 ndio nitakuwa nilifika huku Dar es Salaam. Mwaka 91. Kwa hiyo nikafanya kazi mpaka mwaka 92. Kufika mwaka 92 mwishoni nikawa tena nimechoka kazi za ndani. Nikampa nimekawa nimempata tu mwanaume. Ndio nikaanza naye maisha. Nikampata mtoto wangu mwaka 93, mtoto wa kiume. Mwaka 93 mwezi wa 4. Nikapata mtoto wangu wa kiume. Nikaishi naye huyo mwanaume, nikazaa tena mtoto mwingine mwaka 95. Tukawa tena naye tukawa tumeshindwana na yeye. Akasema yeye Muislamu anataka kuoa Muislamu mwenzake. Nikasema kama unataka kuoa Muislamu mwenzako haina shida. Sasa mimi nitaenda wapi na watoto?
Akaniambia wewe nenda katafute sehemu yote ya kuishi, hata nyumbani kwenu urudi, mimi nataka kuoa Muislamu mwenzangu.
Kwani wewe mama ulikataa kubadilisha dini?
Mimi sikuweza kutaka kubadili dini. Manake babu yangu mimi ana dini sana, alikuwa hapendi nibadili dini. Basi kukawa kuna shemeji yangu anaishi Mbezi Beach ambaye ni kaka yake na huyo mwanaume nilikuwa naishi naye. Kwa hiyo akaniambia shemeji, njoo tuishi huku. Mimi mwenyewe na mke wangu, njoo wachukue tu watoto wao watahangaika, njoo tuishi huku. Nikaenda kuishi Mbezi Beach kwa shemeji yangu. Kwa hiyo nikaishi naye kwa shemeji hapo nikawa naishi, lakini sasa yule mwanamke alikuwa anaishi naye alikuwa hana mtoto. Yule mwanamke alikuwa hana mtoto. Alipokuwa hana mtoto sasa shemeji yangu alikuwa anapenda sana kucheza na wale watoto. Akawa hajisikii vizuri sasa, hapendi yule mke wake. Akawa hapendi yule mke wake. Alipokuwa hapendi mke wake, yani akawa wakati mwingine mwanamke shemeji yangu anafanya kazi za ujenzi. Anaondoka asubuhi anarudi jioni. Sasa yule mwanamke wake naye anatoka asubuhi anafunga mlango wake. Ilikuwa ni gorofa nyumba ya site. Anafunga nyumba yake milango yote. Kwa hiyo nikawa nashinda hapo nyumbani na watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni, watoto bila kula.
Yes.
Nashinda nao hivyo hivyo. Sasa majirani wakaniambiaje? Wakaniambia kama ni hivyo basi bora utafute sehemu ya kuishi, utapata shida na watoto. Ndio majirani wakawa wamenitafutia sehemu ya kuishi kama site tu. Basi nikawa nimetafuta sehemu hiyo, nikawa nimepata, nikamwambia shemeji nimepata nyumba ya kuishi lakini ni bangaro, haina mabati, haina milango. Shemeji yangu akanitafutia mabati, akanitafutia na milango, akaniwekea chumba kimoja, akanipigia mabati na milango, nikawa naishi na wale watoto wangu wawili. Nikawa naishi nao pale, mazingira magumu. Yule mwanaume nilikuwa nimezaa naye watoto akawa hawajali, watoto akawa hawaonekani kabisa. Kwa hiyo nikawa nashinda na njaa, nalala na njaa hata siku mbili, hata siku tatu.
Pole sana.
Nikaanza kutembea majalalani sasa natafuta chakula na watoto. Watoto wanalia, wanataka kula, chakula hakuna. Nikawa natembea majalalani natafuta chakula. Baadaye ufahamu ukanijia, akasema mbona wakati naishi na yule mwanaume nilikuwa naishi naye kule Manzese uzuri kule. Nilikuwa naenda Tandale kule nakuta wamemwaga vyakula vingi, mandizi nini, nikasema hapana. Nitabeba watoto wangu kesho. Mmoja huyu mtabeba mgongoni, mmoja nimbebe mkononi, maana mmoja alikuwa na miaka 2, mmoja ndio bado mchanga mgongoni. Nikabeba watoto wangu mpaka Tandale kule. Kwa mguu tunapita kuanzia Mbezi Beach, tulikuwa tunakaa nani hapa Afrikana. Kwa hiyo natoka Afrikana pale mpaka nani Tandale. Nikawa naenda na kiroba changu, nikawa naokota mihogo, nikawa naokota ndizi hizi, machungwa. Na watu wanashangaa mbona mama anaingia majalalani na nzi kama hizi? Nikasema wacha tu waniangalie, lakini ndio mazingira ninayopitia, nitafanyaje? Naokota ndizi zile, naokota mihogo, mahindi naokota, najitwisha kichwani, nabeba mtoto wangu yule mwingine naye nambeba kwa hapa.
Pole sana.
Naanza kuondoka kuanzia Tandale, napita Sinza, Mwenge, yote napita, napumzika njiani, nafungua mfuko ule, nawalisha watoto wangu machungwa yale wanakula, na menya nawapa wanakula.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naona basi hivyo hivyo mpaka nafika hapo Mbezi Beach. Sasa nikifika hapo nyumbani kwangu natafuta nani moto, naenda kuomba kwa majirani. Nawasha moto, na menya mihogo yangu, ndizi, nachemsha bila chumvi, nakula na watoto wangu. Naangalia hichi chakula nilichookota nitakula kwa siku ngapi? Nakula kama ni siku tatu, siku mbili. Naondoka sasa tena kwenda kuokota tena vingine.
Pole sana.
Kwa hiyo nikaishi hivyo mpaka watoto wangu wakafika, huyu mdogo huyu wa kiume akafika mpaka miaka 7. Huyu ambaye mkubwa wa 93 akafika miaka 7. Sema ngoja nijitahidi sasa nianze hapa nilipokuwa nimeenda kuishi, nikakuta maji. Nikasema ngoja nianze kulima bustani. Nikaanza kulima bustani, nikapanda panda mboga hizi, majani ya kunde, majani ya maboga, naomba kwa majirani mbegu. Nikapanda. Huku bado naendelea kuokota tu kule kule jalalani. Nasema sasa huyu mtoto ameshakuwa mkubwa. Nikawa nambeba sasa yule mdogo naenda kuokota naye vitu kule chakula. Huyu mkubwa nampeleka shuleni. Shule ya Mbezi Beach, shule ya msingi. Akawa anasoma pale. Kwa naokota nikirudi, akirudi shule nakuta nimechemsha ndizi, nimechemsha mihogo. Basi nikawa naokota sasa, nikawa watu kule sokoni wakawa wameshanizoea. Nikianza kuingia tu kwenye majalala wananiita. Mama njoo. Naenda. Vipi mama? Naambia jamani mwenzenu napitia magumu. Lakini sikati tamaa, najua Mungu yupo. Basi watu wananichotea maharage, wananichotea mahindi, wananichotea mchele. Basi nasema mama usiingie majalani. Naambia sasa hata hivi vitu mmenipa havitanitosha kula siku zote. Mmenisaidia sawa, lakini inabidi niingie tena majalalani niokote vingine.
Unaangalia Road to Road Africa.
Hii ni SEETHEAFRICANTV.
Subscribe at SeetheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.